Kwa sasa endelea kwamba nakupatia 1,000 na pia niko na zawadi zingine kemkem, Muyoti, Celine pamoja na Eric na watu kutoka wenzangu kutoka kule Rainbow wako na pesa kusindikiza. Nataka kwenda kwenye AFCON Police. Kuna huyu jamaa ambaye niliongea naye wa mwisho, mchezaji wa Kenya Police, na aliweza kuniambia kwamba kuna kocha ambaye anapenda sana kule Ivory Coast, ambaye anashiriki katika dimba la bara AFCON, akaniambia kitu kumuhusu. Hebu sikiza alivyotuambia.
Kwa majina ni Musa Mohammed, mchezaji wa Kenya Police captain. Tunasema bado ni mchezaji wa national team, Kenya national team. AFCON kwa karibu kuanza ndio. Pia tumeingojea sana kama wachezaji kuona wale wachezaji wenye tumekuwa nao pia kuona vile wata perform. Itakuwa ni tournament mzuri, itakuwa exciting na tunangoja kuona the likes of Sadio Mane, Mohamed Salah, kina Mohamed Elneny, tuone vile wata perform pia, tuone kama ni ile form yenye wamechukua kutoka kwa Premier League ndo watakuja kuleta pia kwa national team zao. So tunangoja kuona vile itakuwa, but tunajua itakuwa ni exciting sababu kuna wachezaji wengi wengine wenye hawajulikani, hawajajulikana kwa sana, kuna wachezaji wapya. Tunangoja kuiona vile itakuwa. Country kama Tanzania, majirani zetu hapa pia ukiangalia kikosi yenye wameita, nilikuwa naiangalia ni kikosi mzuri, pia ni wachezaji pia tumekuwa nao kwa club level. Ni wachezaji wazuri na pia tuna matumaini kuwa wata qualify kwa the next round. Maoni yangu kama hiyo ndaichukulia kama Uislamu, sababu unajua kwa Uislamu hizo ni baraka. Tunasema ni baraka kwa kufunga ndoa kwa wakati kama huu, unajua hiyo ni baraka kubwa, na pia ni poa sababu unapata pia sahii atakuwa ametulia kwa concentrate na nini na hiyo tournament itakuwa ni kitu mzuri sana, na pia ni inafungua pia njia zingine tofauti zenye huoni. Yeah. Timu zangu tatu, kwanza tunaanza na majirani zetu Tanzania. My former coach Adel Amrouche, pia lazima tu support pia kuanzia nyumbani kwanza. And then the second team tutaenda na Egypt, third team tutaenda na Senegal. Yeah.
Mchaka mchaka pale, yule rafiki yangu Musa Mohammed pale anasema kwamba timu yake Tanzania ambayo ina kocha yule wa zamani wa Harambee Stars anajulikana kama Adel Amrouche. Nicholas, wacha nikuulize Muyoti, kocha wa Nairobi City Stars, timu ambayo tunaweza sema ni hiyo ndo Newcastle ya ligi kuu ya humu nchini. Ama nimedanganya? Nyinyi ndio mnasumbua sana vigogo. Ningependa kuuliza utatuambia kama unasumbua, timu gani tatu ambazo unashabikia ama unatumai kwamba zitaweza kushiriki ama kuweza kufuzu kwa mafainali ama hata ishinde ile bilioni 1.1?
Kwanza kabisa vile wenzangu wamesema pale wachezaji, I think tutaanza na huyu jirani yetu karibu. Yes. Lazima tuweze kumshangilia kwa sababu yeye ndo at least ako karibu, tunaweza jivunia. Tunatarajia aende kwenye raundi ya pili. Of course haitakuwa rahisi.
Yes.
Alafu namba 2 kwangu napenda Cameroon. Alafu mwisho natakia Equatorial Guinea wafike pia mahali.
Kweli.
Nadhani Cameroon pia hawajakuwa vizuri sana, lakini toka zama za kina Roger Milla, kina Mboma tumekuwa tunawashabikia. So natarajia wafanye poa, lakini kushinda kikombe si rahisi kwao kwa sababu hawana kikosi ile ambayo unaona ina hiyo ukomavu ya kushinda hiyo kikombe.
Ile huko kabisa. Celine, tu kwa dakika kama moja hivi tueleze timu tatu ambazo unashabikia. Najua ulituambia hivyo siku ya Jumamosi, lakini nakumbuka ukigusia tu mtu hapa kando chini chini ukisema kwamba timu yako itakuwa Mauritania. Kweli uongo?
Anil, huyo alikudanganya huyo. Huyo alikwambia uongo. Timu zangu tatu, ya kwanza ni Burkina Faso. Na feel Burkina Faso liko na ile potential, inacheza mpira mzuri. Ya pili Taifa Stars na Senegal, nakoma kwa Senegal.
Utakwama kwa Senegal kabisa.
Nakoma hapo.